Now, the government has begun the process of dealing with locusts in Taita Taveta County after farmers raised concern, saying the locusts were destroying the produce in farms. Hezron Kimari spoke to the Agriculture Cabinet Secretary in that county on the measures. Listening.
Nzige wakifikia hiyo stage ya rangi ya yellow, vile tuliona hiyo stage ni stage ambayo wanazaana ama imefikia stage inaitwa stage ya copulation, na kitu ambacho kinahitajika ni kuwazuia ili wasije wakataga mayai ama wakatuachia mayai kwa kaunti hii na tuanze kupata nzige tena wingi, kwa sababu wale ambao wakizaliwa na wao immature green ama kijani kibichi, hao ndio nzige ambao wanaweza wakakula mimea kwa wingi sana. Kwa hivyo nzige ambao tuko nao tumepata hapa ambao wameingia kwa kaunti hii ni wale tunaweza tukasema ni mature stage na wako katika copulation, na hawakuli, sio kwamba wanakula mimea sana vile tulikuwa tumeangalia jana.
So pengine waziri, kama serikali ya kaunti kushirikiana na mashirika mengine na serikali kuu, ni hatua gani mmechukua hivi sasa kuhakikisha kwamba nzige hawa hawatasambaa zaidi na hawatazaa mayai mengi ili kusaidia wakulima wasije wakaingia hasara ya mimea yao?
Kitu tumefanya, tumechukua hatua kama county na tumekubaliana na national government kwamba kuanzia leo kutakuwa na ile inaitwa control measures. Tumepata kwamba kutakuwa na chopa ama zile sehemu ambazo zimeingiliwa. Tutakuwa na unyunyiziaji wa madawa na vile vile kama sehemu ambazo zile patches ambazo pengine kwa sababu hii madawa si madawa ambayo unaweza uka spray ama ukaweka pahali ambao kuna watu, itahitaji kwamba tufanye ile inaitwa scouting tena so that tuweze kunyunyizia hiyo madawa kutumia mkono. So kuna timu ambayo inakuja kutoka Nairobi leo, itaingia saa hii, tunatarajia by saa 3 namna hii, so that pahali pale ambao tumeona kwamba ni nzige wako wengi, tunaweza tukanyunyizia madawa. Pili, kaunti hii hatujakuwa na nzige miaka hii miaka mingine. Tukiangalia wakati mikutano imekuwa, kaunti hii haijakuwa na budget ya nzige hata kwa national government. Nafikiri kulikuwa hakuna matarajio kwamba kutakuwa na nzige kwa kaunti hii. Kwa hivyo tumeongea na serikali kuu kwamba sisi tuwe also included kwa budget ya kuzuia nzige kwa county, kwa hii area, na tumekubaliana na yule ofisa na ambaye ako in charge kwamba tutachagua vijana kama 30 40 hivi ambao tutaanza training kwa hii county, ambao watakuwa wanasaidia kwa scouting ile, so that tuwe tunajua ni nzige wanatumia njia gani kuingia na vile tunaweza tukatumia kuwazuia vile vile.
Pengine waziri, tukimalizia kwa sababu ya muda, hivi sasa pengine tunaweza sema nzige wamevamia kama ekari ngapi katika kaunti ya Taita Taveta katika tathmini ama katika shughuli yenu ile kuangalia?
Vile nimesema, nzige ambao wameingia kaunti hii si wale ambao waharibifu kama vile tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo ile area ambayo tumeona kusema kweli nzige bado wako ni area ya Mbololo hapa, area ya Canaan ambao tutaanzia. Otherwise naweza nika estimate kama hekari kama 50 ama 100 namna, lakini bado wamelala chini, na jana ndio tumeona kama wameanza kula kula nyasi namna hii. Kwa hivyo tutakuwa tumewazuia, tunataka tu arrest ama tuwazuie kabla hawajaanza kuzaa mayai.
All right, to Uganda now, where Robert